Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango. Endelea kusubscribe katika channel hii. Basi leo kwa namna pekee basi tutajadiliana juu ya Injili ya Mathayo katika Dominika ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake, na waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akawateketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakokuwa kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, naendelea kuwahimiza basi kuendelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Vile vile weka like kama unapenda video hii, basi share na wengine wote ambao hawapo katika channel hii, basi waweze kupata ujumbe huu wa Dominika ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Sasa tukiangalia leo, mfano ambao tunapewa ni mfano wa karamu. Anatumia lugha ya picha ya karamu. Na tukiangalia mada hii ya karamu, basi inatueleza vile vile katika somo la kwanza ambalo tumelisikia katika kitabu cha Nabii Isaya. Tunajua kila mmoja tuna mila na tamaduni zetu. Tumetoka katika tamaduni tofauti tofauti. Sasa leo anazungumza juu ya karamu. Karamu ambaye ni lugha ya picha inayoelezea furaha. Maana unapokuwa na karamu ya aina yoyote, unapokuwa na sherehe ya aina yoyote, kinachofuata ni furaha. Furaha. Sasa furaha inayoelezwa hapa ni furaha ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu anakuwa karibu na wana hawa wa jamii hii, wa tamaduni hii, tamaduni ya wana wa Israeli, vile vile tamaduni ambazo tunazotoka katika jamii tofauti tofauti. Sasa katika Jumapili hii ya Dominika ya 28 tunapata ujumbe wa karamu. Ujumbe ambao unapewa tarehe husika, tarehe inayoelezea juu ya maisha, juu ya jambo muhimu, juu ya jambo ambalo lina umuhimu wake, jambo muhimu katika jamii zetu. Ndio maana hii jambo muhimu tunatakiwa tulifurahie, tukae pamoja katika meza ya pamoja basi, kwa sababu ni jambo ambalo linatuunganisha pamoja, linatuweka pamoja na linatupa maana halisi juu ya hii mila na desturi zetu, mila na desturi zetu za kutuweka pamoja na kutuonyesha huu upendo ambao unatujenga kama wanafamilia, kama wanajamii fulani. Ndio maana tukiangalia basi chakula cha jioni cha Pasaka ni mfano mmoja basi, tukiangalia kwenye Agano la Kale basi tunao mfano wa chakula cha jioni cha Pasaka ambayo si kila mara tunakuwa tunasherehekea, kila mwaka tunakuwa tunasherehekea. Ni tukio muhimu ambalo linatuweka pamoja. Ndio maana chakula cha jioni cha Pasaka basi ilikuwa ni ukumbusho wa ukombozi kutoka kwa utumwa na kufanya upya kwa agano kati ya Mungu na wana wa Israeli na wana wa ahadi. Ndio maana sisi kipindi kabla ya kusherehekea Pasaka basi tunakuwa na kipindi cha siku 40. Siku 40 basi, siku 40 ni kipindi ambacho basi ni cha sala, cha majitoleo na kujinyima. Unajinyima kwa ajili kile unachojinyima basi unakwenda kuwasaidia. Tunafanya ule ukumbusho basi wa kuwa watumwa, wa kuishi katika maisha ya shida kwa ajili ya kuwasaidia wengine basi wenye uhitaji. Hii ndio maana halisi basi tunapokuwa tunafunga zile siku 40. Vile vile tukiangalia katika Agano Jipya basi tuna mfano mzuri basi wa hii karamu ya mwisho, basi ambayo ni wakati muhimu basi ambao uliashiria wakati wa urafiki wa pekee kati ya Yesu na mitume wake. Hivyo Yesu aliumega mkate na kuadhimisha Ekaristi ya Jumapili. Kunakuwa na wakati mkuu katika maisha ya jumuiya ya Kikristo katika karne zote. Kumega mkate, anapokuwa na umega mkate akiwa na mitume wake, akiwa mimi na wewe tunapomega mkate, anapomega mkate pale anapomega mkate basi tunafanya ukumbusho wa Yesu ambao alitupa, ambao tunataka tusherehekee karne zote, siku zote, Jumapili zote tunapokuwa tunaenda kanisani basi tunakuwa tunatimiza ule ukumbusho ambao Yesu alitupa katika maisha yetu ya kila siku basi wa kusherehekea karamu hiyo ya mwisho. Kila mmoja wetu anaalikwa kusherehekea katika karamu hiyo basi, kwa sababu ndo maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya jamii ya Kikristo katika karne zote. Basi mifano basi inayotumika katika karamu hii basi inaelezea namna gani tunapoalikwa. Jumapili iliyopita basi tulikuwa tunasherehekea juu ya kikapu hiki kikapu ambacho Yesu Mwenyezi Mungu anatupa, kikapu cha familia, kikapu cha familia ambacho kina mvinyo, kina kila kitu ambacho tunacholima katika jamii zetu. Leo basi tunapata mfano mwingine basi Yesu anaotumia basi mfalme akiwa anaitambulisha kama ni Mwenyezi Mungu, mfalme anayezungumzia, anayewakaribisha wana katika karamu, basi mfalme huyu basi si mwingine bali ni Mungu. Wanaoalikwa basi wanaoitwa katika sherehe hiyo basi ni wale wote walioalikwa, wale wote wanaoalikwa basi ndio hao wana wa Israeli, hao watu wanaoalikwa, mimi na wewe ambao tunaoalikwa. Basi hawa watumwa ambao wanakwenda kuwatafuta basi walioalikwa basi ni hawa manabii na vile vile ni hawa mitume ambao walitumwa. Wanakuwa watumwa, wanakuwa wanatumia nafasi hiyo basi ya kwenda kuwatafuta hawa watu waweze kusherehekea katika karamu hiyo. Sasa jambo la kwanza basi ambalo hao wanaoalikwa kwenye karamu hiyo basi ni hao wana wa Israeli. Hao wana wa Israeli ambao walikuwa wamealikwa kwa mara ya kwanza, walikuwa wamepewa nafasi hii basi ya kualikwa katika karamu hiyo. Lakini walikataa mwaliko huo, basi wakaenda wakaalikwa hawa wanaofanya biashara, hawa wafanyabiashara ambao walisikia baada ya hawa waliokataa, basi hawa wafanyabiashara basi wakachukua nafasi yao ya kwenda katika karamu hii ambao walialikwa. Sasa kwa nini walienda hao wafanyabiashara? Walienda wafanyabiashara kwa sababu wengine hawakutii mwaliko huo. Ndio maana hawatumwa basi hao mitume, manabii na mitume basi wakaenda wakatumwa katika kona nne hizo, wakatumwa katika njia hizo nne basi kwenda kuwatafuta hawa ambao walikuwa wanabaguliwa katika jamii hizo. Basi walikuwa wanabaguliwa ambao ni watoza ushuru na wenye dhambi ambao walikuwa wanabaguliwa na hao walimu wa sheria basi na hao viongozi wa dini ambao walikuwa wanabaguliwa basi Wakaalikwa katika karamu hiyo. Sasa tuangalie mfano ambao Yesu anaitumia siku ya leo, basi tuweze kuelewa Mwenyezi Mungu anataka kutuambia nini. Basi tunaambiwa kwanza, mhusika mkuu basi Mwenyezi Mungu basi anatafuta hawa wana wa taifa teule ambalo lilikuwa limealikwa. Ndio maana tunaambiwa kwamba tazama nimeandaa karamu, tazama nimeandaa karamu yangu. Kila kitu kiko tayari. Tunaalikwa katika sherehe hiyo, tunaalikwa katika karamu hiyo. Kilichofuata ni nini? Watu walikuwa wakaidi, watu walikuwa wakaidi, watu walikuwa na ukaidi na wengine walikuwa na kiburi wa kwenda katika karamu hiyo. Walikuwa na kiburi ndani. Sasa hao walikuwa na kiburi ambao hawakutaka kwenda katika karamu hiyo, basi tunaambiwa ni hao viongozi wa dini na wana wa Israeli ambao hawakusikiliza mwaliko huo. Jambo la pili, sehemu ya pili, basi tunaambiwa kwamba anatumia mfano huu: rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Uliingiaje humu na una vazi la harusi? Tunajiuliza, Yesu anatumia mfano huu akiwa anamaanisha nini? Anatumia mfano huu basi tunaambiwa ni hao wana wapya ambao walialikwa, hao ambao walioalikwa, hao wana wa Israeli, hao wapya ambao inaweza kuwa ni mimi na wewe ambao tumealikwa. Basi baada ya hao viongozi wa dini na wana wa Israeli kukataa basi mwaliko huo, basi tukaalikwa sisi watoza ushuru na wenye dhambi. Sasa akiwa anamaanisha sisi ambao tunaambiwa, rafiki, uliingiaje humu huna vazi la harusi? Akiwa anamaanisha nini? Basi sisi ambao tumealikwa katika karamu hiyo, basi sisi ambao ni wapi ambao tumealikwa katika karamu hii, basi si halali yetu, basi tumealikwa vile vile, tumealikwa, lakini haitoshi kualikwa, haitoshi kualikwa, haitoshi kubatizwa, haitoshi kuitwa katika karamu hiyo. Lazima tuwe na vazi katika sherehe ambayo tunaalikwa. Sasa vazi ambalo katika sherehe ambayo tunaalikwa basi ni lugha ya picha ambayo imetumiwa, lugha ya picha ambayo imetumiwa, ambayo ni sisi, mimi Mkristo, mimi na wewe ambao ni Wakristo wazuri, tunaenda kanisani, tunafanya mambo yote, lakini tunakuwa Wakristo wa jina. Mimi nakuwa ni Mkristo wa jina tu. Naenda kanisani lakini sishiriki, sipo katika kuimba, sipo katika kusaidia jambo lolote la kanisa, sipo katika kushirikiana na wengine katika mambo ya kanisa, kuimba, kusali, kusoma neno la Mungu, kusoma neno lake. Sasa ninakuwa tu Mkristo wa jina. Sasa hiyo ndo maana halisi ya rafiki. Kwa nini una vazi la karamu? Kwa nini una vazi la harusi hii? Mimi na wewe inabidi tujiulize, je, wewe ni Mkristo wa jina tu? Je, katika jamii uliopo unashiriki, mchango wako ni upi? Unatoa nini katika kanisa unaloenda? Mchango wako ni upi? Unaenda tu kanisani na kurudi kila siku? Kila mmoja anapaswa kujiuliza. Sasa tutafakari juu ya hii karamu ambayo basi tunaalikwa. Tunaambiwa mwinjilisti basi huyu anatuambia kwamba lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Hao walioalikwa hawakutaka kusikiliza mwaliko huo. Kila mmoja akaenda, wengine wakaenda kwenye biashara yake, wengine wakaenda kwenye shamba lao. Sasa tunaona kwamba hawa walipewa nafasi nzuri, nafasi ya upendeleo, nafasi ambao walioitwa katika harusi hiyo ya mwana, katika harusi hii muhimu basi. Lakini kutokana na elimu yao waliokuwa nayo, basi tunaangalia majibu yao waliyotoa, ambayo wakati mwingine hayana maana yoyote ile. Tunaona lugha hii picha ambayo imetumika basi kwa hao wahusika ambao wapo. Wengine walikuwa na haraka, walikuwa na mambo yao ya haraka, Hawakuwa tayari kusubiria. Tunaambiwa sherehe hii ya harusi basi inamaanisha, ni lugha ya picha ambayo inamaanisha wokovu wetu, inamaanisha wokovu wetu ambao tunapewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anatupa kila mmoja. Yesu Kristo anatupa nafasi hiyo ya kushiriki maisha matakatifu ya Mwenyezi Mungu katika karamu hiyo ambayo basi hatuwezi, lazima tuweze kushiriki katika jambo hili, basi kushiriki maisha matakatifu hayo. Hatuwezi kuwa na haraka ya mambo mengine tukaacha kushiriki maisha haya ya Yesu mwenyewe, maisha matakatifu, maisha ya utakatifu ya kuweza kupokea wokovu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana jambo kubwa ambalo walikosea kwa wale waliko basi ni kufuata mambo ya haraka, kufuata mambo ya haraka na kuachana na mambo ambayo ni muhimu. Walikataa wokovu ambao Mwenyezi Mungu anawapa. Wakaona mambo ya haraka yana umuhimu kuliko mambo ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine tunaachana na mambo ya Mwenyezi Mungu, tunafuata mambo ya haraka. Tunaacha yale mambo muhimu, yale mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yetu, tunafuata mambo ya haraka haraka. Ndio maana tukiangalia katika maisha yetu, tuangalie maisha yetu kama familia. Ni wazazi wangapi ambao wanaacha familia zao, wanaacha kutengeneza uhusiano mzuri na watoto wao, wakiwa wanafuata mambo muhimu wanaona ni ya muhimu ya kwenda katika kufuata mambo ya dunia, mialiko mbalimbali ya kwenda kwenye sherehe mbalimbali, kwenda kwenye biashara muhimu, kufanya kazi. Wanaacha familia zao. Ni watu wangapi? Familia zinaonekana hazina, watoto wanaonekana hawana umuhimu. Biashara inaonekana ndio muhimu zaidi. Kwenda kwenye sherehe kunaonekana ni muhimu kuliko familia. Wanaacha familia, wanawapa watoto wa kazi, watoto wanatafuta wadada wa kazi kwa ajili ya kutunza familia zao ili kwenda kufanya mambo. Hawana muda na familia zao. Uhusiano na watoto wao haupo kabisa. Mtoto anakuwa muda mwingi na mtoto wa kazi na mfanya kazi kuliko na wazazi wake. Angalia, kila mmoja wetu anaalikwa siku hii ya leo. Ni Wakatoliki wangapi? Ni Wakatoliki wangapi basi wako tayari kwenda kuangalia hata mpira, kwenda kwenye sherehe, kwenda kwenye muziki, kwenda kwenye mambo ya starehe kulikoni kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtu yuko tayari kwenda kutembea, kwenda kwenye mbuga za wanyama, kwenda kwenye starehe mbalimbali, lakini kwenda kanisani imekuwa ni jambo ambalo halina maana kwao. Sasa kwenye karamu hii tunaalikwa mimi na wewe kujitafakari. Ni mambo mangapi ambayo tunayapa umuhimu zaidi katika maisha yetu ya kila siku? Ni kitu gani muhimu katika maisha yetu ya kila siku? Je, ni muda gani unatenga kwenye familia yako? Ni muda gani ambao unaotenga kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako? Ni muda gani unatenga? Sasa Injili ya leo ni shule ya maisha. Injili ya leo ni shule ya maisha ambayo inatusaidia sisi kuweka mambo muhimu katika maisha yetu ya kila siku, ya kutoachana na mambo ya Injili ya leo basi inatupa kufuata yale mambo muhimu, yale mambo muhimu ambayo yatatupa wokovu, mambo muhimu ambayo yatatupa wokovu. Mambo muhimu kama haya ni yapi sasa? Tunaanza kwenye familia zetu. Tutenge muda kwenye familia zetu. Tutenge muda wa kwenda kanisani na familia zetu. Twende kusali pamoja kama familia. Tusali kama familia moja. Wakati mwingine unasema nimechoka na kazi. Basi wakati mwingine basi kama umechoka basi ni muda muhimu kila mmoja mnakaa pamoja, mnajadiliana. Je, Siku ya leo umeanzaje na umemalizaje? Kipi ambacho umepata nini katika siku ya leo? Mnakaa pamoja, mnajadiliana juu ya mambo yote mliyoyapitia siku ya leo, alafu mnamaliza, mnahitimisha kwa sala ya pamoja, mnaomba Mwenyezi Mungu, mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nzima ambayo mmeenda kufanya kazi, mnapata baraka hiyo. Wakati mwingine hatuna nafasi hiyo ya kusali pamoja kama familia. Sasa leo Mwenyezi Mungu anataka kutuambia leo, kila mmoja wetu ana uhuru wa kufanya anachokitaka. Uhuru, tumepewa uhuru wa kila mmoja kufanya anachokitaka. Uhuru ni jambo ambalo kila mmoja amepewa. Ni jambo ambalo tumepewa kila mmoja kutumia kufanya maamuzi sahihi, kufanya maamuzi sahihi. Lakini maamuzi tunayofanya yasiwe ni maamuzi ambayo ya kujitenga mbele ya kujitenga na maisha ya Mwenyezi Mungu ambaye anayetupa katika maisha yetu ya kila siku, kufanya mambo ya haraka na kuachana na mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Tusifanye makosa hayo, makosa ambayo kila binadamu anafanya makosa hayo ya kutafuta mambo ya haraka na kuachana mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu anatupa katika maisha yetu ya kila siku. Tusikatae mwaliko huo. Mwaliko huo tunaitwa kila mmoja wetu. Wakati mwingine tunakataa, tunaambia Mwenyezi Mungu hapana, tunafanya mambo ya tunataka mambo ya dunia zaidi kuliko ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Basi hatuwezi kumwambia Mwenyezi Mungu hapana mambo yake anayetuambia. Mwenyezi Mungu anatufundisha siku ya leo, basi tusikatae mambo ya Mwenyezi Mungu, tusikatae mwaliko huo wa Mwenyezi Mungu anaotupa, ambaye Mwenyezi Mungu ndio Mungu wa kila kitu, ndio anatupa kila kitu, anatupa familia, anatupa kazi, anatupa kila kitu tunacho, anatupa familia, anatupa nyumba, anatupa maisha mazuri. Basi tafute namna gani ya kuweza kumshukuru, ya kwenda kukaa naye pamoja, kushukuru kwa yale yote anayetupa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa mfano huu sisi wana wa kanisa, sisi wana ambao tumeitwa. Basi leo, siku ya leo tunaalikwa katika sherehe hii na karamu hii ambayo basi kila mmoja atapewa wokovu huu. Basi ni wokovu ambao si wa dikteta, sio manguvu. Ni karamu ambayo tunaalikwa kila mmoja wetu ambaye anaweza anaalikwa kutafuta kufanya huo mpango wa Mwenyezi Mungu, kufanya huo mpango wa Mwenyezi Mungu anaotaka katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana siku ya leo basi, Dominika hii basi, tunamshukuru Mungu kwa upendo ambao anaotupa siku ya leo. Basi tutafakari, hebu tujichunguze. Je, tunajibu matarajio ya Mwenyezi Mungu anayetaka katika maisha yetu ya kila siku? Na tujihakiki ni mambo magani ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Je, tunafuata mambo ya haraka na tunaachana na maadili muhimu ambayo Mwenyezi Mungu anayetupa kila siku? Basi tutumie uhuru ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, mapaji ambayo tumepewa basi ya kila siku, tufanye utume huu ambao Mwenyezi Mungu anautaka katika maisha yetu. Wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama kaka, wewe kama dada, wewe kama mtoto, basi tutimize wajibu wetu, tuweze kukua katika jamii tunazoishi, katika maisha, katika familia tunazoishi, basi katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayetupa kila siku. Basi tusiwe Wakristo wa jina, tusiwe baba wa jina, tusiwe mama wa jina, tusiwe kaka wa jina, tusiwe dada wa jina, tuwe Wakristo ambao tunatimiza wajibu wetu. Mimi na wewe tunaalikwa kwenye karamu siku ya leo ya kutimiza wajibu wetu wa kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayataka katika maisha yetu ya kila siku. Karamu hiyo basi tumeitwa mimi na wewe, tumeitwa sisi wana wa Mungu, kila mmoja wetu bila kumbagua mtu yeyote, wote tumealikwa katika karamu hii ya kupokea wokovu huo. Jichunguze, wewe kama baba, wewe kama mama, unatimiza wajibu wako? Ukawe na Dominika yenye mafanikio tele. Timiza wajibu wako, Fanya familia yako iwe na furaha siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ukawe na Dominika yenye furaha siku zote. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango.